Habari, karibuni kwenye channel yangu. Leo tutaenda kupika keki ni ya vanilla, lakini tutapika kwa kutumia mvuke. Pia naomba usubscribe kwenye akaunti yangu, naomba sana unisupport. Nitachukua bakuli, nitaweka sukari robo kikombe na viini vya mayai mawili. Robo kikombe measuring cup. Changanya mpaka sukari ichanganyikane na kiini vizuri. Natumia measuring cups na measuring spoons. Mchanganyiko wangu ukiwa vizuri, nitaweka maziwa vijiko 2 vya chakula. Nitaweka mafuta vijiko 2 vya chakula. Hapo unaweza kutumia mafuta yoyote. Nitaweka vanilla nusu kijiko cha chai, kisha nitakoroga vizuri. Nitakoroga mchanganyiko wangu ukichanganyikana, nitaweka pembeni. Nitachukua bakuli, nitaweka robo sukari tena na ute wa yai, yale mayai mawili. Natumia hand mixer, nitakoroga mpaka mchanganyiko wangu uwe mzito, uoneshe kama povu. Unaweza ukatumia hand mixer ambayo sio ya umeme, lakini utachukua muda. Umeona ilivyokuwa, nitaweka pembeni. Nitachukua ule mchanganyiko wa kwanza, nitaweka unga nusu kikombe na baking powder nusu kijiko cha chai, nitachekecha. Nusu kikombe natumia vile vikombe vya kupimia wapendwa. Kisha nitakoroga. Nitakoroga mpaka huo unga wangu mweupe upotee. Nitachukua hiyo spatula, nitachota ule ute wa yai mweupe, nitaweka. Kisha nitakuwa na koroga. Koroga taratibu tu. Usikoroge haraka haraka, kwa sababu ukikoroga haraka haraka lile povu la yai litashuka chini. Mchanganyiko wangu ukiwa tayari, nitaweka pembeni. Nitachukua chombo changu, nitakipaka mafuta, kisha nitaweka baking sheet chini. Nitamimina mchanganyiko wangu kwenye sufuria la kuokea. Nikishamaliza nitaupigapiga pembeni kidogo ili uondoe kama povu lile juu. Nitabandika sufuria jikoni, nitaweka maji, nitafunika, nitaacha yachemke kama dakika 5. Maji yakichemka nitafunua, nitaweka stendi hizo. Unaweza kutumia stendi yoyote, mimi sina ile stendi kubwa ndio maana nimeweka hivyo. Nitaweka baking tin yangu, kisha nitafunika. Naomba nishauri hapa, ni vizuri ukiweka baking tin funika na foil juu, kisha weka mfuniko. Nitabeki kwa muda wa dakika 40 mpaka 45. Keki yetu hii hapo imeiva, ipo vizuri. Nachoma huko pembeni iwe tu rahisi kutoka. Ila kabla hujaitoa iache dakika 10 kwenye baking tin, kisha ndio uitoe. Hapo naitoa keki yangu imetoka vizuri. Natoa hicho kisahani cha nyuma, natoa na lile karatasi. Nitaiacha ipoe kabisa vizuri ndio tukate. Keki yetu hiyo inapoa. Pia naomba nishauri, ni vizuri vipimo ukatumia vile vikombe vya kupimia na vijiko vya kupimia ili upate matokeo mazuri. Hatua inayofuata nitaikata nusu. Ukiona kama sponji lilivyo la kuoshea vyombo au godoro. Unaona keki yetu imeiva vizuri, yani imeiva vizuri sana na ilikuwa tamu sana, yani ilikuwa tamu. Kwa hiyo kama una oven, una nini, unaweza ukapika keki kwa njia yoyote ile. Asanteni kwa kuangalia video zangu, naomba ulike, ushare na usubscribe.